Sawa. Kwanza hili la Allan Okello, ndugu zangu waandishi wa habari, binafsi mimi nilikuwa najua kabisa watani zetu watakuwa wameumia sana. Nilikuwa najua kwamba baada ya Yanga kumsajili Allan Okello watakuwa wameumia sana, lakini sikuwa nimedhani wangeumia katika kiasi ambacho nimekisikia leo. Nilikuwa nahisi ni maumivu tu ya kawaida, lakini hili nilichokisikia leo ni kwamba hii sindano imekita penyewe, maumivu ni makali. Kwa maana walianza kuzungumza kina Kisugu, wakazungumza kina Pasi Milioni, wakazungumza wanashabiki wengi wa timu yao. Leo wamekuja kuzungumza kiongozi wao. Ni ishara kwamba sindano ya Allan Okello imegusa penyewe. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zanguni, hata wale Vipers walizungumza hili jambo. Walisema iko timu hapa Tanzania, jina hawakuitaja. Walisema iko timu hapa Tanzania ilipeleka ofa ya kumhitaji Allan Okello, na walikuwa very strict kwamba Allan Okello anauzwa kwa hela hii, kabakisha mkataba wake miezi 6 na anauzwa kwa hela hii. Iko timu hapa ikamfata Allan Okello kuzungumza naye na ikawafata Vipers, na watu waliotumwa kumfata Allan Okello hivi karibuni waliomba mgao wa dola 200,000, kwamba tukilipa dola 200,000 na sisi tunaomba pasenti kidogo hapo.
Waliomfuata
Waliomba. Iko timu Tanzania iliomba 10% kwa Vipers ili mpate, kwamba mimi nimeenda kupambana, imetoka 200,000, ni 200,000 nikiileta hapa kosa kosa na mimi mnanipa kidogo. Hao ni watu ambao walitoka hapa Dar es Salaam Tanzania wakamfata Allan Okello Uganda. Sio mimi, ni Vipers wamesema kwamba sisi Yanga. Tena mbona waandishi mmeandika kwamba Yanga tumenunua kwa hela nyingi? Hapana. Yanga tumenunua kwa nusu ya hela ambayo wenzetu waliitoa wa hapa Tanzania. Kina nani wanajijua? Hili jiwe limekwenda gizani. Jamani, mnapozidiwa na Yanga ni kwenye 10% tu. Acheni kutuma watu wenye njaa kwenye haya madili. Tumeni watu very professional ambao wanajua interest za taasisi. Ukituma mtu mwenye njaa akafate mchezaji, ataanza kufikiria kwanza tumbo lake. Kama huyu aliyetumwa kwa Okello akaomba 10%.
Pale pale kwa viongozi wa Vipers
Vipers wakamwambia wewe ni kiongozi wewe, na watu wanakuamini wewe ni kiongozi, unakuja kufuata 10% ya hili jambo. Mlango ule pale, kimbia, sio utoe, kimbia tusikuone tena hapa. Katolewa nduki na Vipers, hujua wanafuga mambo makubwa pale kwenye kempu yao.
walitaka kuyafungulia yale,
Ilibaki kidogo afunguliwe mambo akimbizwe. Jambo la hovyo kafanya, kaenda kutia aibu pale. Kwa hiyo ukweli ambao hamtakaa muusikie ukisema ndio huu.
na hizo sio stori za jasusi za
Mengine haya ni story. Hili nalowaambia hapa ndio lenyewe. Iko timu Tanzania ilimfuata Allan Okello na waliotumwa waliomba 10%. Hapa juzi, wala sio muda mrefu, hapa juzi injinia akafika Uganda akauliza, akaambiwa wewe una shilingi ngapi? Akasema mimi nina nusu ya hiyo hela, sina kitu. Akaambiwa wewe ni mtu mwadilifu, tunakupa huyu mchezaji kwa hela hii, kwa sababu hujaomba hata 100. Kuna wenzako walikuja hapa wakaomba genchi, tushikishikishie kidogo.
Kwa hiyo uaminifu ndio umemfanya mpate Okello.
Sio uaminifu, njaa za watu zimefanya wamkosa Okello. Kwa hiyo wakiwa wanaongea, mkisikia watu wanaongea kuhusu Allan Okello, waulizeni vizuri hao watu, mmeshaacha njaa?
10%.
Mkiwa mnaendekeza njaa, hakuna mchezaji utampata. Jamani, Allan Okello hapatikani kwa 10%. Sasa huyu ni mmoja nimewapa si, lakini wako wengi. Na mimi nilipomchukua Okello, mlisikia nikiongea mimi? Nilikaa kimya, lakini nilikuwa najua tu hii sindano kuna mahala itaenda, na alhamdulillah maumivu tumeanza kuyasikia.
Mwenyekiti kasema nyinyi hamfanyi scouting, mnaangalia wao wanamtaka nani ndio mnapita naye.
Mwenyekiti nani? Taja watu majina bwana, kama umesikiliza usinipe maswali ambayo mimi sielewi, si ndio bwana?
Murtaza Mangungu,
Murtaza Mangungu, Murtaza Mangungu
Mwenyekiti nani? Kasema nani? Murtaza Mangungu
mwenyekiti wa Simba.
kasema hamfanyi scouting, mnaangalia wao wamempoint nani, mnaenda kupita naye, mnaenda kuwaingilia kati kwenye madili yao.
kasemaje? Unajua wachezaji wazuri wanaonekana na watu wote. Ni sawa na kuwa na mwanamke mzuri mtaani, kila mtu atamuona, si ndio bwana? Sio kwamba ni mzuri anacheza mpira chumbani, anaonekana. Nani ambaye amfahamu Allan Okello? Kwa mfano, maana nimeona huyo uliyemtaja nani?
Mwenyekiti Murtaza,
Mwenyekiti wa timu wa bodi wa Simba, sawa.
mwenyekiti wa timu
Huyo uliyemtaja huyo, nimemsikia anasema kwamba Yanga hatufanyi scout nzuri.
hatufanyi scouting, mnasubiri wao wapoint mchezaji
Sahihi. Nani katika nyie ambaye hamjui Allan Okello? Katika nyie anajulikana Allan Okello kaanza kucheza mpira akiwa mdogo miaka 16 KCCA.
mdogo.
Sijui bwana, watu wanamuona akicheza mpira Allan Okello. Kwa hiyo mchezaji mzuri hachezi mpira wapi? Chumbani, anacheza uwanjani, kila mtu anamuona. Kwa hiyo ukisikia mtu anatoa hoja hiyo, Ujue huyo mtu anataka kudanganya watu kwenye kushindwa kwake kumpata huyo mchezaji. Hakuna justification nyingine zaidi ya hiyo. Allan Okello alikuwa yuko Uganda hapo, katoka KCCA, kaenda zake Ulaya, karudi zake Vipers, yuko anaonekana, kacheza CHAN, kang'aa, kacheza AFCON, kacheza vizuri. Unayemhitaji timu kuboresha, utamwacha Allan Okello? Lazima utamfuata. Kwa hiyo kama wanasema sisi tunawatumia wao kuscout, mbona hatukumchukua Kitale? Kama kweli sisi tunawatumia wao kuscout, si ndio? Mbona hatukumchukua? Mbona sisi tulifika pale Zambia tukamwacha?
Hamna shughuli.
Ah, Kamwe.
Niligundua ni mtoto wa THT yule.
Hongera kwanza kwa ubingwa, sijakuona muda mrefu tangu umechukua ubingwa.
Yeah, shukrani sana.
Hongera sana, lakini mimi nataka nifahamu tu maswali yangu mawili. La kwanza, yuko wapi Djigui Diarra?
Nishajibu hapa kaka. Alafu sio GG Diarra.
Ah, nilichelewa. Inategemeana na pronounce kwa taifa gani?
Na sio pronounce. Sio GG kaka. Ni Djigui Diarra.
Sawa.
GG ndo nini?
Morogoro si ndo tunapotamka?
Kubeti huko. Morogoro hapo. Huko kubeti huko. Nishajibu bwana swala la Diarra hapa, nimewaelezea wenzako ameingia alfajiri ya leo, safari ilikuwa ndefu. Unajua ametoka AFCON akaenda Mali, alafu akaenda France, alikuwa kidogo muda wa kupumzika. Kwa ameingia alfajiri leo na mwalimu akampa siku ya leo kupumzika. Kesho inshallah mje kama ratiba inatoka na treni hapa pia mje. Lakini hamtaingia, mtaishia nje. Kwa mtamuona kwa nje akiwa anapita. Mtamuona Diarra. Swali la pili, alikuwa maswali mawili au ndio hilo tu?
Swali la pili lenyewe linachanganyana, lakini tuendelee tu. Kwa sababu nimeona limechanganyana huko.
Issue ya jasusi hujagusa. Jasusi leo umeamka naye asubuhi sana jasusi.
Jasusi bwana amerudi, alikuwa kidogo holiday, amerudi.
Ah, kumbe naye anaendaga holiday eh?
Amna we.
La pili limekuja kama limekuja la pili.
Alikuwa holiday kipindi
Nimemwona Mohamed Doumbia ambaye alikuwa anahusishwa kwenda kwa mkopo Singida Big Stars.
ambaye nyie mlikuwa mnamuhusisha.
Ndio sisi tulikuwa tunamuhusisha kutoka kwenye vyanzo ambavyo vilitudanganya.
Msijitoe bwana. Mkasema Dumbi amegoma. Okay.
Sasa tumemuona hapa kwenye mazoezi. Kwa hiyo na mimi nikakaa nikafikiria kitu kimoja, nikaona hapa kama wachezaji wa kimataifa wanakuwa wengi sasa kama akiwa Mohamed Doumbia.
Huyu umechelewa mahojiano.
Alichelewa.
Nimejibu yote hapa.
Alichelewa.
Utachukua material hapa.
Atasikiliza vizuri.
Kama umejibu sawa.
Au ndo simu yako nataka tu upate.
Kama umejibu sawa.
Nimeshalijelezea hilo mwanzoni.
Ali, nimeona taarifa Ahmed Ally anasema hawezi kuwapongeza kwa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, labda mpongezane wenyewe. Unadhani ni kwamba imewauma ama la?
Sasa Ahmed ndugu yangu alifikiri na sisi tutasubiri pongezi yake. Yaani Yanga ikae isubiri Simba waipongeze? Hapana. Sisi wala hatukuwa tunasubiri pongezi yao, na sisi tutaendelea na ya kwetu. Na sio hilo tu. Amesema pia makombe sio mambo ya kipaumbele kwao. Si ndio bana? Sikasema hivyo eh?
Yapo
Kombe sio kipaumbele chao, kama yapo yapo tu. Basi ndio timu. Unaona kila timu ina malengo.
Rafiki yako pengine mkikaa mkiongea malengo gani anasema?
Wakati Yanga malengo yetu ni kushinda. Hapana, sasa mambo haya mimi siwezi kuzungumza tukiwa tuko wawili. Nazungumza ambayo ameyazungumza public kama haya kusema kama kombe sio kipaumbele chao. Kwa hiyo ni ajenda kama ilivyokuwa Mbeya Kwanza, ilivyokuwa timu yetu ya wapi kule, kikosi chetu kile cha Arusha, inaitwaje kile?
TMA.
TMA kule. Kila mtu ana malengo yake. Kuna malengo wengine ya kubakia ligi kuu, kuna malengo wengine ya kucheza top 4, na kuna malengo ya Yanga ya kuchukua ubingwa. Kila mwana Yanga anatamani timu yake ichukue ubingwa. Hakuna mwana Yanga hata mmoja timu yake iende kwa mashindano akwambie hili kombe sio kipaumbele au sisi makombe sio kipaumbele chetu. Sisi Yanga tushavuka hizo level na ndio maana tunawekeza nguvu kwenye kuchukua kila kombe inshallah.
Kwenye matano mmebakisha mawili, matatu. Msimu kufikia target yenu msimu huu.
Kwanza wewe unaruka swali. Ndugu zanguni, kwanza niseme alhamdulillah, Nchi hii toka imepata uhuru hakuna msemaji katika hizi idara za habari ambaye amebeba medali ya kila shindano Tanzania bara na visiwani ambalo timu zetu zimeshiriki. Mimi nilikuwa nimekosa kombe la Mapinduzi tu of nyumbani pale, lakini alhamdulillah juzi Abu Twalibu Msheri kaipambania heshima yangu nikapata medali yangu. Kwa hiyo nimeweka rekodi nasibu, andika hii. Msio wanyonge, andikeni. Nimeweka rekodi, msubiri nitangulie. Maana mimi naishi sana shehe. Mpaka nifike miaka 90. Mtaje mniandike mapema hapa yani. Hakuna msemaji Aliyepata medali ya kila kombe hapa Tanzania ukimwondoa Ali Kamwe. Nyota hiyo kaka, hiyo nyota hiyo. Mimi ndio msemaji ambaye nimepata makombe mengi zaidi katika kipindi kifupi nilichofanya kazi. Alhamdulillah. Hayupo msemaji. Wewe mbona unanikatisha nikijisifia? Ali Ali. Hayupo mwingine katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania aliyepata mafanikio hayo. Ni mimi peke yangu. Jamani, nisubiri miaka 90 ifike, semeni. Semeni jamani, kale katoto ambako mlisema hakawezi kazi ndio kameweka rekodi. Nyota hiyo.